Alex Rehoboth. I'm a businessman in CBD here in Nairobi. Na I deal with electronics. To be honest, mimi nimeshangaa sana vile imefanyika wiki ambayo imepita. Manake tumekuwa na janga la moto na ni nyumba mbili. Yaani moja ilichomeka ikakaa siku mbili, alafu unakuta ya kwamba ingine after two siku tatu tena ingine imechomeka. Na kile ambacho ile mambo ambayo inatufikia ni kwamba this building, the owner is the same. So hapa kuna mambo najiuliza sana na nashangaa. Point number one, is this fire genuine? Point number two, kuna mtu ambaye anataka kumuondoa kwa biashara, na kwa nini afanye kitendo kama hiyo? Because kama kuna jambo kama hiyo, maanake sijui inatesa watu. Point number one, watu wengi wameumia na Januari, biashara zao zimechomeka, na tena ameumiza mwenyewe, maanake kurenovate hii nyumba ni millions of money. So mimi nashangaa na sijui kutaendaje, manake in this center ama hapa Nairobi, sijui kama wanabiashara watafanya nini ama watajilinda namna gani. Manake ukiona ya kwamba jamani, mtu anakutoka kwa biashara umeitengeneza miaka kama 20, it is very sad. Mimi kama mwanabiashara nimeumia, mimi personally. By the way, ilibidi mpaka niombee hawa watu usiku. Nikasema jamani, kitu ya kwanza, hii nyumba imechomeka, mwenyewe amebaki wapi? Na wale watu ambao wanafanya biashara, watu kama 800 kwa hiyo building, wataenda wapi? Wataanza wapi? Na kitu ya kwanza, I think point number one, watu wanafaa wanabiashara wachukue insurance. Hiyo ni kitu ya kwanza ya biashara. Maana kama kitu inaweza kutokea kama hii janga kama hii na school fees ndio hiyo na familia, utaelekea wapi? So hapa ninaona wanabiashara mjielewe, muwe na insurance. Na mimi siuzagi insurance, lakini naona inabidi. Point number two, kunafaa wanabiashara watengeneze kikosi ya intelligence. Hata kama mnasema serikali ni sawa, serikali itatusaidia, lakini wanabiashara wakuwe na intelligence, kikundi fulani inasorora mambo. Manake hii mambo unaona kama inatoka kwa store, ni wenyewe wanachoma ama ni jama fulani. Kwa hivyo hapo lazima watu waelewe. Kitu ya pili, wana building. Kama uko na building hii Nairobi, hii mchezo naona ikianza kutendeka hivi, mchezo mchezo hivi sio mzuri. Lazima mtu akuwe na security team yake inaenda tu ikiangalia, wao tu wako kazi wakiangalia hii kunaendaje, nyinyi mnaletaka nini, mnauza nini, nini mnaweza kuwa mnafanya. Manake sasa imagine mtu amechomewa building mzima, hata kama yeye ako na pesa kiasi gani, kutengeneza hii building ni pesa ngapi? Hapa kuna kitu I want to urge to the government of Kenya. You have to do thorough investigation ili mjue ni mpango inakuja watu waondolewe kwa building, watu wanunue wajenge zingine ama ni nini? Hii ni mambo ambayo nataka kujiuliza. Najiuliza mimi mwenye biashara, kuna kitu sielewi, kuna mambo ambayo sijaget vizuri. Manake kuna mtu anaweza kuwa na mpango aone huyu building ikiwa hapa sitawahi fanya biashara, na tuko na timu, tuko na pesa, we want to buy this building, tujenge zingine, tukue kazi. Hapa kuna mambo najiuliza. So serikali, nawaomba kwa heshima muje Luthuli na CBD Nairobi, maanake kuna karata fulani hapa inachezwa ambaye sielewi na inafaa iangaliwe kwa macho yote mbili. And because I know serikali mnasemaga ya kwamba mko na mkono mrefu, na mimi najua serikali kweli ikitaka kufanya kazi inaweza fanya. Muingilie kati sasa, hiyo mkono mrefu yenu tuione ikifanya kazi, ili tujue kama kuna ukora mpya imeanza, ama tujue kama kuna njama fulani inapangwa, ama pia tujue ni nini inaendelea. Maanake tusema kweli, wao wanabiashara ni wanalipaga ushuru. Wakati hao wanabiashara wako kazi, hata serikali haisaidiki. Huyu mwenye nyumba pia kuna kile anafaa kusapoti serikali. Kwa hivyo hapa naomba kwa heshima hiyo mambo iangaliwe, tenant wajipange, wanabiashara wenye manyumba mjipange, na pia serikali itusaidie na itulinde, manake ili tuweze kufanya biashara, ili Kenya yetu iweze kwenda mbele. Kwa hivyo Wakenya ningewaomba tu remain vigilant, na niombe msamaha sana, ama niseme tu wale wamechomewa biashara zao, Mungu tu awasaidie na awarejeshe. Nyinyi wenye nyumba, na kwanza huyu mtu na sijui, sijajua ni nani ama sitaki kutaja jina na but nimesikia ni ya nani. Kitu ya kwanza ujiita ka mkutano na uombe Mungu na ujue ni akina nani hao wanataka kunikulia chini. Ha, ni nini inaendelea? Manake ni vibaya sana kuona mtu amechomewa nyumba mbili wiki moja tu imefuatana. Hapana, hiyo sio moto ya kawaida. Hapana, hapo Kuna kitu inaendelea. Haiwezi kuwa ni kwa nini hii building nyingine haijachomeka? Hata kama ni ajali, kwani ajali ni kwa huyu mtu peke yake? Hapa kuna Kiswahili ambaye na Kiingereza tuelewi. So, kwa haya machache, mimi ni mwanabiashara kwa wale wananiona, na nauzaga TV na simu na ufa na blender Ronald Ngala, muja munue ma TV. Naitwa Alex Rehoboth na kwa TikTok ni Rehoboth Electronics Original. Tafadhali kwa heshima na munisupport na hii TV pia iendelee. Hii TV ni gani? Hii ni Hope TV. Hope TV, this is my TV. Kwa nyumba yangu naonaga Hope TV. Manake huwa inapea watu hope. Jamani, kila nitaacha ni kwamba nitaacha na Biblia inasemaga ya kwamba in Proverbs 23 verse 18, really there is a hope for you tomorrow and your expectation shall not be cut off. Na hiyo maandiko nimeongea kwa sababu ya Hope TV. Manake hii TV inapeaga watu hope. Kwa hivyo nyinyi mnafanya kwa Hope TV, muendelee hivyo na muendelee kuingia na kufanya investigation yenu pia, manake najua mko na akili na hekima na maarifa. So Wakenya tukae na amani, wanabiashara tupendane. Ukiona mwenzako akinyolewa utie yako maji. Manake kama Luthuli hapa, ile nyumba ya kwanza ikichomeka, hii Luthuli hata ilifungwa siku mzima. It means that biashara kama 20 million ilipotea kwa watu wanauzaga hapa. Ilipotea. Na hawa watu sasa hii nikurusha watoto shule watafanya nini? So ya mwenzako ikinyolewa utie yako maji. Kwa hivyo usione ati huyu ameumia, huyu ni huyu. My friend, wewe ujue hata wewe uko hapo. Sawa sawa, anything can happen. Kwa hivyo wanabiashara tukae na amani. Wakenya, let us pray for our country na Kenya yetu haitachomeka. We declare that in Jesus name. Asanteni sana. God bless you. Uko na swali?
Sana sana, umemaliza yote.
Nimemaliza. So God bless you all. God bless Kenya. Na tutaendelea na Kenya itaendelea. Na huu moto tunaukemea sana. Ukome na hao watu wako na hiyo mpango. Mimi nawaombea Mungu aliye hai. Nyinyi mnafanya hiyo kama ni mchezo mko naye na unachomea mtu biashara. Wewe ujue kuna Mungu halalagi. Hivyo ndio nitaongea mimi. Mungu halalagi na Mungu sio Athumani. God bless you and God bless Kenya. Thank you.